Karibu tena kwenye Hadithi za Kale. Mimi ni Rono na kama kawaida nakuletea hadithi za ajabu zilizojaa hekima na mashujaa wajanja. Asante kwa kuwa nasi tena. Leo tunayo hadithi ya fisi, mnyama aliyekuwa na sauti tamu sana, yenye nguvu na mvuto, lakini kwa tamaa yake akaipoteza milele. Hadithi hii inatufundisha kuhusu madhara ya kutokuwa na kiasi na thamani ya kuridhika na kile tulicho nacho. Basi, kaa vizuri, tulize akili na tuanze. Hapo zamani za kale, msituni palikuwa na wanyama wengi wenye sauti za kipekee. Kulikuwa na ndovu waliopiga baragumu, simba walioliza kwa mgurumo, na ndege walioparara kwa nyimbo tamu. Lakini miongoni mwa wote, fisi alikuwa na sauti nzuri sana. Laini kama upepo wa asubuhi na yenye nguvu kama wimbo wa ndege wa porini. Katika kila sherehe ya msitu, fisi alikuwa nyota ya burudani. Alisimama katikati ya wanyama wote, akiinua kichwa chake juu na kuimba kwa sauti ya kuvutia sana. Kila mnyama alitulia kimya, akisikiliza kwa makini. Tembo alitingisha masikio yake kwa furaha, tumbili walirukaruka kwa shangwe, na hata simba mwenye kiburi alikubali kuwa hakuna mnyama aliyekuwa na sauti nzuri kama fisi. "Huwezi amini, lakini sauti ya fisi ni kama muziki wa mvua ya kwanza," alisema chui. "Inanifanya nitake kusikiliza milele," akakubali pundamilia. Lakini fisi hakuridhika. Fisi hakuwa na shukrani. Alitaka sauti yake iwe tamu zaidi, iwe nzito zaidi, iwe bora kuliko zote. "Fisi, sauti yako tayari ni nzuri. Kwa nini unataka kuibadilisha?" Chui alimuuliza. "Unajua, mara nyingine ukijaribu kuboresha kitu kisichohitaji kuboreshwa, unaweza kukiharibu kabisa," pundamilia alimuonya. Lakini fisi hakusikiliza ushauri wa marafiki zake. Alikuwa na wazo lake mwenyewe. "Sauti yangu ni nzuri, lakini inaweza kuwa bora zaidi. Nikiila mifupa mikubwa zaidi, naweza kuwa na sauti yenye nguvu kama simba na tamu kama nyimbo za ndege." Kuanzia siku hiyo, fisi akaanza kula mifupa mikubwa zaidi, akimeza kila kitu, mifupa migumu, maganda ya miti, hata mawe madogo. Alifikiri kwamba hii ingefanya sauti yake iwe na nguvu zaidi. Lakini polepole, sauti yake ilianza kubadilika. Ilianza kuwa nzito kupita kiasi, kavu, na mwishowe ilianza kupotea. "Mbona sauti yako inasikika tofauti leo, fisi?" "Ndiyo, kama mtu anayemeza mchanga. Sauti yangu, kwa nini inakuwa hivi?" Fisi akasema. Aliendelea kula zaidi, akijaribu kuirejesha, lakini badala ya kuwa bora, sauti yake ilizidi kudhoofika. Wanyama walianza kumwangalia kwa mashaka. "Fisi, umekosea, ulitaka zaidi na sasa unapoteza hata kile ulicho nacho." Hatimaye, siku moja alipofungua mdomo wake kuimba kama zamani, hakutoka hata sauti ndogo. Fisi alikuwa amepoteza sauti yake milele. Wanyama wengine waliposikia habari hizo, walihuzunika, lakini pia walijifunza jambo muhimu. Tamaa ya kupita kiasi inaweza kutufanya tupoteze hata kile kizuri tulicho nacho tayari. Na tangu siku hiyo, fisi hajawahi kuwa na sauti nzuri tena. Ndiyo maana hadi leo, fisi hubweka kwa sauti isiyoeleweka, kwa sababu alipoteza sauti yake kwa tamaa yake mwenyewe. Hadithi ya fisi inatufundisha kuwa ni muhimu kuthamini na kutunza baraka tulizopewa. Kutokuwa na kiasi kunaweza kutufanya tupoteze kile kinachotufanya wa kipekee. Kama fisi, tukikosa kuridhika, tunaweza kujikuta tumepoteza zaidi kuliko tulivyotarajia. Umefurahia hadithi hii?
Jiunge nasi kwa hadithi zaidi kesho. Usisahau kushiriki na kufurahia hadithi hizi zinazotufundisha mambo makubwa maishani. Mpaka wakati mwingine, usiku mwema na ndoto njema.